Wananchi hawa leo wamejawa na imani kubwa kuhusiana na maendeleo. Leo hii unapoizungumza Tanzania, kwa kweli unaizungumza ni Tanzania ya maendeleo ambayo imeenda kuwafikia wananchi wa rika mbalimbali. Moja kati ya jambo kubwa ambalo serikali hii ya awamu ya sita imeweza kulifanya ndani ya taifa hili ni kuhakikisha hawaangalii ni watu wa aina gani ambao wanahitaji miundombinu ya sekta hii ya elimu kwa haraka katika maeneo yao. Na nasema hivyo, nimejifunza jambo moja katika eneo hili kwamba mama yetu huyu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli hakuna mahala ambapo amefanya upendeleo, na hasa juu ya ujenzi wa shule hizi za sekondari pamoja na zile shule za msingi na za awali, kwa sababu majengo haya ambayo mnayaona ndugu zangu wana Luhuru leo hii ndiyo hayo hayo ambayo yaliyojengwa mkoa wa jiji la Dar es Salaam ndiyo yaliyojengwa jiji la Dodoma. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Uwepo wa shule hii ni hatua kubwa ambayo imefanyika mahala hapa, kwa sababu wapo wengi ambao na wengine wapo hapa hawakutaraji na wala hawakutegemea kwamba leo hii serikali hii ya awamu ya sita ingeweza kujenga shule kubwa na yenye ufanisi kama hii, lakini serikali imeweza na imetekeleza kweli kweli. Na mimi binafsi niseme wazi, hapa eneo hili la Luhuru tumekuja kuondosha kabisa changamoto ya miundombinu ya sekta ya elimu kwa vijana wetu. Vijana hawa wazazi wao walikuwa kwa kweli hawana usalama watoto wao wanapoenda kufuata shule, kwa sababu mtoto huyo anatoka eneo hili la Luhuru anafuata shule zaidi ya kilomita 15. Kwa kweli mtoto huyo hatutarajii kwamba ataenda kufuata elimu iliyo bora, kwa sababu yeye wakati anatoka nyumbani kwenda shuleni, akifika kule mawazo ya kusoma yameshaondoka, anaanza kufikiria anarudije nyumbani kwenye kilomita hizo, kwa sababu 15 kwenda 15 kurudi. Kwa kweli ndugu zangu, huu ni umbali mkubwa kufuata elimu ya shule, na ndiyo maana tulikuwa tunalalamika huko nyuma kwamba vijana hawafahamu vizuri na mengine tunaanza kuambia walimu, lakini mama yetu Rais Daktari Samia akasema hapana, lazima tujenge Tanzania imara na tutengeneze vijana ambao wataweza kupata elimu iliyo bora na iliyo na ufanisi.
Shule hii ni mpya na imejengwa kwa fedha toka serikali kuu kupitia mradi wa SEQUIP. Imejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 602,300,000. Na hii shule imekuwa ni shule ya kisasa kwani ina majengo mengi na mengi yamejengwa kwa kuzingatia viwango. Lakini kabla ya hapo watoto wa kijiji hiki cha Ruhuru walikuwa wanapata huduma ya shule umbali mrefu sana kwenda Ndalichako Sekondari. Na shule hiyo ya Ndalichako Sekondari ambayo imekuwa ni shule mama kwa shule hii iko umbali wa kilomita 15 kutoka hapa. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapata changamoto nyingi sana. Lakini serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa, upendo wa dhati kwa wanaruhuru lakini pia kwa wanakakonko kwa ujumla, imeleta fedha za kutosha, shule imejengwa. Kwa hiyo watoto wote sasa wa kijiji hiki wamepata huduma ya kusoma karibu. Lakini TAKUKURU pia walikuwa karibu sana na mchakato wote wakati ujenzi unaendelea. Kwa hiyo walikuwa wakifika wakikagua standard katika majengo yote, walifika maabara wakaangalia standard zote zinazotakiwa, walifika kwenye madarasa ambayo yapo madarasa 8, walifika wakaangalia kuna vyoo vya watoto wanafunzi wa kike na wa kiume, waliangalia standard zote. Lakini pia kuna jengo la ICT pamoja na maktaba, waliangalia na kwa kweli waliridhishwa na namna ambavyo ujenzi ulikuwa unaendelea, lakini pia ulipokamilika kwenye hayo majengo waliangalia wakaona standard inaridhisha.
Naishukuru serikali kwa sababu imetujengea sekondari nzuri katika kijiji cha Ruhuru, ambavyo ulikuwa ni usumbufu kwa wanafunzi wetu. Walikuwa wanatembea kilomita 15 kwenda sekondari ya Muhange Ndalichako, walikuwa wanashika safari ndefu sana. Sisi kama wazazi tulikuwa tunabaki tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba waongoze watoto, kwa sababu walivuka milima, walipita ndani ya pori. Si ajabu wangeweza kufanyiwa hata vitendo vya ukatili, lakini Mwenyezi Mungu alisaidia watoto wetu, hakuna aliyewahi kutokewa na tatizo kama hilo. Kwa hii sekondari ya Ruhuru tunaishukuru serikali kwa sababu imeliona hilo Kwamba ni chombo muhimu katika kijiji cha Ruhuru.
Na mimi nashukuru kutujengea shule ya sekondari hapa Ruhuru. Na mimi napenda watoto wangu wakishinda shule ya sekondari ya Ruhuru, napenda wasome.
Nashukuru sana, shule yetu inang'aa na inapendeza, ina majengo mazuri, meza nzuri, tuna walimu wazuri, mazingira ya hapa ni mazuri kama mnavyoona. Tunashukuru sana.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.